Kwako. Usela, usela, wewe endeleza usela wako.
Endeleza usela.
Noma sana.
Yeah.
Mimi kwa sasa nijue hivi Mbosso Khan na Mbaruku Khan nyinyi ni watoto wa baba mmoja?
Na Shahrukh Khan umemsahau.
Na Shahrukh Khan bwana.
Shahrukh Khan.
Na Esma Khan
Na bwana
Esma Khan.
na Salman Khan.
Sasa
bwana.
Tuko wengi sana, kuna
atakuwa ndugu.
Khan Khan nyingi.
Seif Al Khan.
Wote baba mmoja.
Si wote familia moja.
Ah, safi sana. How are you feeling, Mbosso? Unajisikia fresh?
Vizuri kabisa, vizuri.
Bana, hivi karibuni niliona ulifanya operation ya moyo.
Yeah.
Of course ni hatari kwanza na ni maamuzi magumu. Yani ni kitu kimoja kizito sana lakini umefanikiwa ku pull through.
Ndio. Alhamdulillah.
Ilikuwaje ile hongera?
Ni maradhi ambayo nilikuwa nayo muda mrefu tangu nazaliwa, kwa sababu nilikuwa naamini ni ugonjwa wa kuzaliwa. Unajua kalisi bwana kwa familia yake.
Eh.
Hata marehemu bibi yake alikuwa hivyo hivyo, unajua zile.
Alikuwa naye.
Kwa hiyo nilikuwa nimejiwekea hiyo imani kwamba ni ugonjwa wa kurithi, lakini by the time nakuwa nilikuwa naona hayo mabadiliko, mikono yangu ilikuwa inanitetemeka sana. Sometimes nilikuwa napata maumivu makali upande wa moyo, hususan muda wa kulala au nikiwa nimetoka kuperform vile nakuwa najisikia mauchovu sana, maumivu sana.
Okay.
Lakini kwa sababu nilikuwa napenda mazoezi, kuimba.
Kuperform nini hii?
Perform yani kupiga ngoma nini.
Ah, kuimba. Ah, okay.
Si unajua?
Nilijua performance nyingine.
Ah,
Tuendelee.
Sudi.
Breezy.
jamani.
Kwa pia nilikuwa najitahidi kufanya mazoezi mara kwa mara, jaribu kupata ushauri wa madaktari ambao nilikuwa nafanya nao huduma mara kwa mara, wakanishauri pia nipunguze vyakula vya mafuta, kwa sababu awali nilionekana na dalili za cholesterol ambayo ndio ilikuwa inaziba mishipa yangu ya damu, kwa hiyo damu yangu ikawa haizunguki vizuri.
Eh. Mm. Mm. Cholesterol. Mm.
Kwa hiyo nikapunguza idadi kubwa sana ya kula vyakula vya mafuta, nikawa nakula vyakula ambavyo havikaangwi vyote, vyakula ambavyo havikaangwi vyote, kikanga sili,
Mm.
Chukuchuku fulani.
chakula chenye chumvi.
Mm.
Ilikuwa kidogo ni ngumu, lakini nilijitahidi na ilinisaidia.
Mhm.
Kwa hata mara mwisho nimeenda kupima nikaonekana na dalili zingine za ndio niliambiwa na umeme wa moyo ndio unaleta shida.
Umeme wa moyo.
Mimi mwenyewe mara kwanza naambiwa niliuliza hivyo kwa umeme wa moyo, yani moyo una transformer hapo.
Eh.
Lakini wakanielezea kwa upana, kwa sababu ni wataalamu, kwa hiyo ikabidi niwasikilize na nikaahidiwa kutibiwa, kwa sababu mwanzoni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alisema wasanii wote tukapimwe kupitia taasisi ya Jakaya ya magonjwa ya moyo kwa kupitia BASATA na bodi ya filamu.
Mm. Mm.
Ndio wakatuambia bwana wasanii mje hapa, mama akasema mje kupima.
Eh.
Mje hapa, mama akasema mje kupima. Mje hapa, mama akasema mje kupima.
Mhm.
Kwa mimi nilikuwa kama sitaki hivi kwa sababu sinajijua.
Eh.
Nimeishi nao kwa muda mrefu. Wachache walikuwa wanafahamu ambao nafanya nao kazi, ambao marafiki zangu, wazazi wenzangu, familia yangu wanafahamu kwa kiasi kikubwa.
Eh. Mm.
Kwa wakaniahidi, ilikuwa ni mwaka jana mwishoni, wakaniambia bwana basi Januari kuna madaktari kutoka Egypt watakuja kukusaidia. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu wamekuja na wameweza kunisaidia.
Mm, nice.
Kwa hiyo ile tukio mlioniona mimi ni la kutibiwa, sio la kuumwa.
Eh, eh.
Sio video, sio
Yaani
Ni kutibiwa.
music video.
pale ndo nilikuwa nimeenda kutibiwa sasa.
Mm.
Kwa watu wengi wameona kama hey, mbona mtu kama kazidiwa?
Anaumwa.
Pale ndo nimeenda kutibiwa. Kwa hiyo ile ndo ilikuwa afueni yangu.
Mhm. Na nikwambie miko mara zote nilizofanikiwa kukuona kwenye maisha haya,
No.
Ndio.
kukutia machoni.
Ndio.
Leo una smile moja inatoka moyoni sana, sijawahi kuiona.
Kweli.
Yaani una furaha fulani inaonekana kabisa, yani kwamba oya kuna kitu nimekitua.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kweli nashukuru sana.
Safi, safi, safi.
Na ni rasmi kabisa umepona sasa hivi.
Niko vizuri kabisa. Hata ukinipa shamba nalima.
Acha bwana.
Kaka ngoja kwanza.
Na sukari unakula sasa hivi, mafuta unakula.
Hapana, hivyo kwa sababu nishakaa kwenye ule mfumo, najitahidi kutokwenda navyo kwa sababu ni mapema, inaweza kaleta reaction tofauti.
Auli. Eh, okay.
Sema ni vizuri ku maintain afya.
Mimi angekuwa yeye angekuwa tayari mifuta kashaila tayari saa nyingi.
Mtu kama Dully
Ah, muda mrefu sana.
mishikaki ya nundu unauliza.
Muda mrefu sana mishikaki ya nundu.
Ah, we.
Mishikaki ya nundu saa nyingi.
Bwana zamani.
Ah, mapema sana.
Tumefurahi kuwa na Mbosso pamoja na Dully Sykes kwenye Double XL leo kwa sababu najua wote tunaelekea Moshi this weekend.
Ndio.
Kama hauko Moshi mimi najiuliza.